Aya, karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani unapoishi hapa.
Ah, asante, nishakaribia.
Mbona kama una wasiwasi, yani unahofia vipi? Shida nini kwani?
Eh? Sasa wewe unataka mimi nisiwe na wasiwasi kwani hapa kwangu hapa. Wewe cha kufanya nisize nikwambie kitu kimoja. Tukae hapo tumalizane, mimi niichape, mimi nisepe zangu sasa hivi. Mimi sina muda wa kupoteza hapa. Sawa?
Sawa, lakini ondoa wasiwasi. Mimi najua muda wa kurudi mume wangu ni saa ngapi. Hawezi akarudi huu mchana. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa, hata usijali.
Sawa, naelewa lakini chap chap mimi nisepe.
Aya, ngoja nifue.
Shemeji.
Niambie shemu.
Vipi?
Safi.
Ndio unarudi nyumbani?
Bwana ndo si unajua pilika tena hizi.
Aya, sawa.
Haya.
Simu tena jamani.
Nani?
Shoga yangu huyu.
Ah.
Pokea simu, pokea simu.
Halo.
Alo. Wezuu.
Niambie shoga yangu.
Fanya haraka shoga yangu, mume wako anarudi.
Mume wangu anakuja?
Mwambie huyo mwanaume atoke sasa hivi. Ndio anarudi. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Mama we. Aya shoga yangu, sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Asante, asante. Tume.
Ngoja kwa na mimi niende nikaangalie na kuwaje.
We vipi?
Mume wangu anakuja, yupo nje.
Ah. Unaona sasa? Mimi nilikwambia Zuu tufanye haraka mimi nisepe haya. Nini sasa kile? Unaona sasa aje akinikuta hapa itakuwaje ndani? Eh?
Wewe usijali.
Unazingua bwana. Ah, sasa.
Lakini sasa mimi sikujua, lakini haina shida. Subiri. Hebu shika. Shika. Vaa hii haraka haraka.
Nini?
Vaa hiyo nguo haraka haraka, wewe nisikilize mimi, vaa hiyo nguo. Changamka basi Samdai. Changamka. Nina 50 zangu zinanipeleka mbio. Aloni ya muru Mungu siyamalizi kwa leo. Iweje ya walimwengu zinanipeleka mbio. Mume wangu. Aloni ya muru. Mume wangu.
Oh.
Karibu.
Asante, naona mnajiachia.
Nipo na shoga yangu.
Wow. Oh, shoga yako. Wow.
Sema mambo.
Ah, poa mzima. Samani. Naweza nikajua jina lako kidogo?
Naitwa Biasha.
Oh, Biaisha. Sawa sawa. I see. Sasa Biaisha, samani, ungenivulia hiyo nguo kwa sababu sisi binadamu. Si unajua siku unaweza nikakuta sehemu yoyote. Unajua tena kama hivyo sisi ni binadamu bwana.
Hayo koma shemeji jamani.
Ah, jamani.
Shoga yangu Zuu. Kwa heri siku nyingine.
Haya shoga yangu, bye.
Ah, shem kwa heri.
Ah, kwa hili eh? Ah, bye. Haya, karibu.
Mume wangu na wewe jamani.
Ah, nini sasa shida? Kumsalimia mgeni imekuwa tatizo.
Basi twende ndani.
Ah, sawa.
Nilipelekwa puta, sikubembelezwa kupewa hadhi, nikala vya mafuta, wakati miazi yangu ya nazi. Kumbe hata kitandani nilipaswa kupandishwa, kumbe hata kulayani mimi nilipaswa kulishwa. Kwa urefu wa mkono gani sabuni kujisugulisha, Yale mambo ya chumbani wewe umenifundisha, mbona umechelewa? Itikia basi. Oya, hivi vitu kitambo sana sikufichi.
Mpenzi wangu wewe kumbe unajua kuimba.
So mchezo. Yaani iko vipi? Umemwona Diamond Platnumz yule?
Namfahamu.
Alitaka mimi anisajili kwenye lebo yake ya Wasafi pale, nikamwambiaje kaka nisikilize. Mimi bila bilioni 3 huwezi kunisajili kwenye lebo yako, kwa sababu mimi ndio mtu ambaye naweza kuimba nyimbo zote. Singeli mimi naimba, taarabu mimi naimba, na sio kuimba tu, mpaka kucheza.
We.
Ushaona? Nilikataa. Hadi leo unaona anisumbua na bwana, anipigia simu, dogo wangu njoo, wewe una kitu. Lakini mimi nimekataa kabisa. Hata wale kina Mbosso, kina Divoice nyimbo naandikia mimi pale Wasafi. Wanifuataga nyumbani. Maana mimi nataka singeli namwandikia. Nataka sijui nini hii hapo hii.
Jamani, sasa kwa nini ukatae mpenzi wangu? Ungekubali kufanya naye kazi sasa hivi ningekuwa na mpenzi superstar, ningekuwa najishaua.
Ah, hela yake ndogo. Bora nikae pale kijiweni pale niuze mkaa. Hela yake ndogo sana Monde ananipa. Wewe bilioni 3. Bora nikae pale nipate 15,000 yangu, maisha yanaendelea.
Unajua nini mpenzi, wewe una kipaji.
Ah, we sana.
Tena kipaji chako kikubwa, kwa sababu hata siku ile pale mume wangu alivyotukuta siku ile, aliamini kabisa kwamba wewe ni shoga yangu ya Aisha.
We.
Kwa hiyo alijua kabisa ni mwanamke.
Ah.
Yaani mpaka hivi leo hajatilia shaka kabisa.
Ai. Sawa, sasa mimi muda ushaisha tayari. Mimi nataka niondoke.
Wewe tena, mimi nataka tena ndo uondoke. Nitoke.
Leo nataka tena? Ah, nimeshachoka bwana, sasa siku nyingine.
Sasa unachokaje?
Mke wangu, huyo ni nani?
Huyu shoga yangu, mume wangu.
Shoga yako eh? Hivyo unaniona mimi mtoto? Hiki ambacho nachokiona kwenye macho yangu, mke wangu unanichiti. Hiki nini hiki? Eh? Umesema huyo ni shoga yako, si ndio?
Huyu.
Ah. Haya, mpe kitenge avae.
Mume wangu kanga tena.
Nimekwambia mpe kitenge avae.
Aya, tutaongea sisi tutayamaliza mume wangu.
Nimekwambia mpe. Changamka. Ava. Nimekwambia vaa.
Sawa.
Sasa sikia. Huyu atakuwa bi mkubwa, huyu atakuwa bi mdogo. Na kuanzia leo hakuna kutoka nje, utabaki humu humu ndani. Tumeelewana?
Ah, jamani.
Ase bi mkubwa, unajua mimi napenda sana ninavyopendana kama hivi. Au unasemaje bi mkubwa?
Ndio.
Au unasemaje bi mdogo?
Mimi niseme nini babu? Wanionea mwanangu. Mimi nilikuwa sijui kabisa kama huyo hapo mkeo. Alafu na wewe Zuu wewe. Wewe una nini sasa? Kimwana zalilisha. Alafu mwanangu sasa nikwambie kitu kimoja. Kwenye hili mwanangu Mungu atakuhukumu. Haiwezekani mwanangu atukumbatia kama hivi. Alafu mwanzo anakuita bi mdogo mwanangu anikosea. Mimi sio mkeo, alafu usite bi mdogo, anachana mimi bwana.
Bi mkubwa, Huyu ana kimdomo mdomo ila taratibu atazoea. Au unasemaje bi mdogo?
Sitaki bwana, achie bwana.
Usiwe na wasi, yataisha tu hayo. Sawa. Au unasemaje bi mkubwa? Nataka uenjoy. Sasa shida ipo wapi?
Acha mimi.
Usijali. Au unasemaje bi mkubwa? Ah, karibu mama.
Ah, asante.
Ah, pole na majukumu.
Jua limeniwakia na juta hata nimefuata nini. Nimezalilika mwanangu leo mimi. Unajua kuzalilika mtu mzima? Sijakuta shamba, sijakuta nyumba. Mbaya zaidi na kinachoniuma roho, yule mtoto namjua toka mamake ana mimba. Leo babako ndo aje kuwa mtu wake na kumkabidhi nyumba.
Ah, pole mamangu. Ndo
Kwenye dunia hakuna kitu ninachokichukia. Mimi nachukia mwanamke anayetembea na mume wa mtu na mwanamme anayetembea na mke wa mtu. Hao watu wawili nawachukia. Unajua nawachukia? Yaani roho inaniuma, mimi roho inaniuma. Nimekosa mali zangu hivi hivi kiuzembe uzembe. Haki ya Mungu. Yaani watu nikija kuwakuta watauona ubaya wangu. Haya, na huyu vipi? Ana jinsia ngapi?
mama huyu katembea na mke wangu.
Halafu unamlemba tu kama mwali. Umemfanya nini huyu?
Jukumu ambayo mimi nilofanya, nikaamua siondoke sehemu yoyote, nikae naye humu humu ndani.
Mwanangu wewe jasiri. Haya we baba, wanawake wote hujawaona, yule yule alomtolea mwanangu hela na wewe ndio umemtaka yule yule kusudi upate mteremko eh? Akiumwa uguze na mwanangu eh?
Huyu hapa nitaka mwenyewe.
Wewe usiongee na mimi. Ungemkataa angekulazimisha.
Huyu hapa ndo kanitaka mwenyewe. Mimi niko hata simtaki wala nini, huyu hapa zuu.
Alafu unaongea na mimi kaa chini hapa. Wewe unajua vitu kama ndio hii ndio inaikabwagwa hii.
Ah, jamani mama yangu jamani utaniua. Mimi sio mimi. Huyu ndo kanitaka mwenyewe lakini mbona lakini hivyo jamani mbona mnaniadhibu?
Na wewe maisha hapa amekushinda eh? Na wewe umemchukulia maamuzi gani?
Bi mkubwa, jukumu ambayo nilochukua nitajua mimi jinsi ya kumfanya huyu.
Niambie mimi mama yako. Na kama alifai kwenye jamii nakwambia alifai. Na kama linafaa nakwambia sasa hivi timiza hilo jukumu. Hey, huyu mtoto wa kike hana akili eh? Wewe umetoka kijijini kwenu umekuja hapa Skyway, ndala za njano. Leo unajua kuvaa mdundo ndio unamwona mwanangu hana maana. Wewe, huyu sitaki kumuona kwenye macho yangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Sawa mama.
Huyu sitaki kumuona kwenye macho yangu. Na sitaki nimuone katika nyumba hii anakaa. Kama uliijenga wewe, hajui umefanya kazi gani. Yeye kaja tu kaikuta nyumba. Na wewe usosikia.
Mama utaniua.
Sasa wewe si ndio bingwa kutembea na wake za watu eh? Kilomo, nenda niletee kisu nikate hii mizegele yake nikaitupe mto Ruvu.
Mama.
Ah, mama yangu tena nataka kuzikata jamani, mbona kama hivi?
Tena nazikata alafu naenda kuzitupa mto Ruvu. Wewe nyanyuka! Kalete kisu.
Ah, oa Kilomo usiende kuchukua kisu, acha. Kilomo usiende, usiende Kilomo acha. Kilomo acha, Kilomo usiende Kilomo.
Wewe nenda.
Kilomo usiende, Kilomo usiende.
Kelele. Kelele.
Kilomo acha Kilomo. Kilomo, Kilomo. Oa.
Wewe. Vipi?
Ah, safi, safi.
Aha. Unataka kutoroka?
Amna niko hata sitoroki. Ilikuwa nipo ndani hapo nasikia sauti ya mama ananiambiaje? Nani Kinaji amekuja atakucheza na wewe. Sasa ndo niko anafuata.
Ina maana wewe bado unataka kucheza na watoto? Kwa hiyo unaniona mimi mtoto mdogo eh? Kwa umri huo?
Mama ndo hivyo tu kanizoesha mwenyewe.
Sasa kwa hilo ulilofanya nakupa adhabu. Inama.
Jamani, mbona mwangu da mbona shida.
Inama! Ah, twende naye. Afu wewe, twende naye. Twende naye.
Hivyo.
Poa fresh mzee, mambo ni aje?
Da, kama kawaida. Shida nini? Mbona kinyonge kama hivi?
Mwanangu nimekuja hapa nina kitu kimoja mzee wangu. Yaani mwanangu siku ya leo mwanangu nimevurugwa kinoma noma, huwezi amini mwanangu. Wewe unaona mpaka nakuja na midude kama hii hapa mtaani kwako, yaani miti ya busta nimevurugwa askari wangu. Kilichonikuta sasa. Wewe si nimekuta mapenzi mwanangu katoka na mshamba tu huko ndani mwanangu anaruka kilikili mwanangu. True hiyo nakupa askari wangu, huwezi amini. Yaani mwanangu, oa kwanza oa nilimkimbiza mwanangu, oa huwezi amini mwanangu kanichoropoka. Sema ningemkamata ningeua. Kwa sababu nilikuwa na migazabu kinoma noma, natoka na mke wangu mimi kidali. Oya. Tena tulivu mwanangu, yaani imeniuma kinoma noma. Sema yule mshamba kachomoka, angekuwepo. Oa ningekuwa mali yake, ningempiga kichwa, ningekata shingo. Rafiki yangu.
Mwanangu, hicho ambacho kimekukuta wewe ndio kimenikuta mimi.
Kimekukuta wewe?
Kwani wewe mshamba vipi hapo?
Huyu mshamba ndo katembea na mke wangu mimi mpaka nikafika stage mimi nikamfukuza mke wangu kwa niaba yake huyu. Kwa hiyo shida zangu ambayo alikuwa anamalizia mke wangu ndo anamalizia huyu.
Kwa hiyo mwanangu wewe umeshindwa kufanya chochote kwa kumfanyia mshamba wewe, au sio?
Nimeamua vipi nikae naye humu ndani. Hizo shida zangu ambaye yeye ndo ananimalizia na siwezi kumruhusu mpaka mimi niamue.
Sasa unakaa naye vipi ndani huyo?
Yaani mwanangu kwa akili zako timamu, yaani unaona poa kabisa mtu katoka na mkewe afu dakika leo unachukua unakaa naye kwenye kochi una enjoy, ndio manake. Wewe umefuata nini kwani hapa? Naongea na wewe, sio unaniangalia, naongea na wewe usilete ushamba, unakuja kufanya nini hapo mpaka dakika ya mwisho unakuja kuleta tikeli kama hizo? Au nikupasue kichwa?
Oh, sikia mwanangu. Kama unataka kushuhudia mambo tunayotaka kufanya sisi, baridi jumuika. Na kama hutaki kuona, tembea. Sisi tunabaki naye, tunaishi naye.
Oa. Oa na wewe usiambe, tulia. Oa mwanangu mimi nina migasabu. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, nataka nikushauri lakini. Niachie huko. Kama unaona unaweza ukabaki ukatoka nje, unasemaje?
Inabidi mimi nitoke tu nje, nimechoka sana. Maanake
Kwa hiyo hutaki kushuhudia au sio? Poa, toka nje tuachie. Toka nje niachie huyo, nataka nibaki naye huyo.
oya, sikia wewe, nenda kalete mafuta.
Ah, wewe wanangu acheni basi mafuta, mwacheni mafuta basi wanangu.
Sikia kwanza, sikia kwanza, sikia.
Wewe unasemaje?
Vipi jamani? Wasikizeni basi nikwambie kitu kimoja wanangu. Mimi mwanangu mimi na ukimwi mwanangu.
Hivyo hivyo, hamna ukimwi hamna nini mpumbavu.
Ukimwi nini
Wewe
Ah, sawa basi.
wewe?
wewe sikiliza, kalete mafuta, unashangaa nini?
Ah, sawa basi.
Wewe
Ngoja nikachukue, ngoja nikachukue.
Mimi na UTI mwanangu.
UTI wewe.
hivyo hivyo, UTI sio unaogopa UTI.
Wewe mlazi, mbona mchelewesha huyu mlazi?
Hivyo hivyo. Mama wewe.
Oya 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 oya.
Wewe.
Oya.
Mchelewesha.
Allah! Allah! Allah!